عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض على عباده حفظ النفس وجعل الأمر واضحا من كل لبس، القائل في محكم كتابه العزيز: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. أحمده بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، واستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بالرسالة الجامعة والمعجزة اللامعة والبراهين الساطعة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله علام الغيوب، فإنها جسر النجاة من العذاب والسبيل إلى نيل الثواب. أما بعد، enyi waja wa Allah, nakusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kufuata yale yote aliyokuamrisheni na kuyawacha yale yote aliyokatazeni. Basi mcheni Allah ambaye ni mjuzi wa ghaib. Kwa hakika kumcha Allah ndio daraja la uongofu, la uokovu kutokana na adhabu, na ni njia ya kupata malipo yaliyokuwa mazuri. Ndugu Islam, tambueni ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesheni kwa neema nyingi, hazihisabiki wala hazidhibitiki. Na kwa hakika miongoni mwa neema za Allah katika zama hizi ni vipando na vyombo tofauti vya barabarani ambavyo Allah amerahisisha utumizi wake kwa mwanadamu. Bila shaka haujifichi umuhimu wake katika maisha ya kila siku ya binadamu. Ni vyombo vilivyofupisha masafa na kufanya karibu sehemu na kuifanya sehemu ya mbali kuwa ni sehemu ya karibu, na kutunza wakati na kusaidia katika mambo ya kiibada, na kupunguza dhiki na tabu na ugumu wa safari. Basi ni neema kubwa iliyoje hii kwa Basi neema kubwa hii iliyoje, na Allah ndiye aliyejaalia neema hii na kuifanya iwe ni nyepesi kwetu, neema ambayo imetengenezwa vizuri na viumbe, barabara zilizoandaliwa kwa ajili ya kupita watu. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Allah kwa kuzitumia na kuzisimamia vizuri neema hizi kwa lengo la kuzitunza zisije zikapotea na kwa ajili ya kupata ziada neema nyingine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Na alipotangaza Mola wenu mlezi, mkishukuru nitakuzidishieni na mkikufuru basi adhabu yangu ni kali. Ndugu Islam, ni jambo lisilopingika ya kuwa watu wengi wamekuwa ni wamiliki na watumiaji wa vyombo vya barabarani, lakini tunashuhudia uvunjaji wa adabu na ukiukwaji juu ya taratibu za barabara kwa wengi katika watu, jambo lenye kupelekea kupoteza heshima ya barabara, kuleta maudhi kwa wengine, uadui na uhasama, na kuwatia dhiki na mashaka wapitao njiani. Yote hayo ni kinyume na misingi ya dini yetu na kwenda kinyume na mafunzo ya Allah na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani inaeleweka kuwa jambo la kuwaudhi watu na kuwasumbua, bali wakati wengine kuwapelekea madhara kwa nafsi au kwa mali, kwa hakika jambo hilo ni jambo la dhambi nzito na ni dhambi kubwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, na wale wanaoudhi waumini wanaume na waumini wanawake basi na wao kufanya kosa lolote, bila shaka wamebeba dhulma kubwa na dhambi zilizokuwa za wazi. Ndugu Islam, kwa hakika kutumia njia kwa upole na ustaarabu na kwa heshima na upole ni katika sifa za waja wa Allah walioongoka, ambao Allah mwenyewe amewasifu kwa kusema, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na waja wa Rahman mwingi wa rehma ni wale wanaotembea ulimwenguni kwa staha, na wajinga kuwasemeza basi hujibu salama. Ni watu wenye unyenyekevu na heshima, hawana majigambo, kibri wala jeuri. Mwendo wao ni dalili tosha unyenyekevu wa nyoyo zao, wenye nafsi zilizotulivu zenye kuchunga mipaka ya Allah na kumuiga Bwana wa viumbe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aliyekuwa na upole kwa watu, hakuwa akiwazonga watu njiani, aliyejaa heshima na adabu. Alikuwa yeye anapotembea njiani juu ya kipando chake huwanadia watu wake na kunyoosha mkono wake wa kulia na kusema, enyi watu, jilazimisheni na utulivu, jilazimisheni na utulivu. Na wakati mwingine alikuwa akizuia papara kipando chake kwa kukaza kamba ya mnyama wake, basi mnyama huyo hugeuza kichwa chake mpaka kichwa ukaribia kugusa soji yake. Yote hayo akiyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuchelea kuwasumbua watu na kuwatia dhiki katika njia. Basi wako wapi watu katika mwongozo huu? Wako wapi watu wanaokiuka taratibu za barabarani? Wako wapi wale wanaohatarisha maisha ya wenzao kwa kuendekeza pupa na papara za nafsi zao? Kwa hakika upole ni tabia yenye kheri. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli, hakika ya Allah ni mpole na anapenda upole katika mambo yote. Ndugu Islam, kwa hakika dereva wa gari, Vespa, baskeli, pikipiki na chombo chochote kile cha barabarani ni mwenye kubeba jukumu kubwa juu ya chombo hicho. Anatakiwa akisimamie vizuri na ajitahidi kwa uwezo wake kuepukana na kila ambalo litapeleka maudhi au madhara kwa wengine, na aondoe mawazo yatakayomtoa kifikra wakati yupo katika kuendesha chombo hicho, kwa kuwa yeye atakuwa ni mwenye kuulizwa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya usalama nafsi yake na usalama wa wengine. Ni lazima kuwa makini katika uendeshaji wa chombo na kufuata kanuni na taratibu za barabara, na ajue Ya kuwa nafsi ya mwanadamu ni milki ya Allah peke yake. Ndio maana ikawa haramu kuifanyia uadui nafsi, sawa iwe nafsi yake au nafsi za wengine. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijitie katika mikono yenu katika maangamizo. Na akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni haramu juu yenu. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadi kitabihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja Allah, kwa hakika ajali za barabarani zimeleta madhara makubwa katika jamii, sawa kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii kwa jumla. Ajali ni hasara na maharibiko kwa jamii. Ajali zimepoteza wengi katika vijana ambao ni tegemeo la jamii. Zimewaacha watoto mayatima wasio na hatia na wanawake wajane waliokosa mwelekeo katika maisha kwa kuondokewa na waume zao. Zimefisidi mali na kuangusha uchumi katika jamii. Na lau tukiangalia kwa makini, basi tutaona sababu kubwa inayopelekea ajali kukithiri katika jamii ni uzembe unaotokana na dereva na kukiuka taratibu za barabara na kukosekana ufanisi katika utendaji. Lakini pia ni kwa dereva anakosa kudiriki jukumu na dhima anayobeba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yeye atahatarisha maisha yao na uharibifu mkubwa ambao anautenda katika njia. Ni jambo la kuzingatiwa mno, na inasikitisha kwa Muislamu kukosa hisia ya uzito wa jambo la kuteketeza nafsi za watu, na wakati Qur'ani inasema min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafs au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Na kwa sababu hayo tuliwaandikia Wanaisraeli ya kwamba aliyemuua mtu bila yeye kuua au kufanya uchafuzi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote, na mwenye kuokoa mtu na mauti ni kama ameokoa watu wote. Na hakika waliwajia mitume wetu na hoja zilizo wazi, kisha wengi katika wao baada hayo wakawa waharibifu katika nchi. Mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama mbele ya Al-Kaaba, kisha akawa analihutubia Al-Kaaba kukisema, ma atyabak, ni uzuri ulioje ya Al-Kaaba, wa atyaba rihik, na harufu nzuri iliyoje, ma a'dhamaka wa a'dhama hurmatik, ni utukufu mkubwa ulioje na utukufu heshima yako. Walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika mikono yake, la hurmatul mu'min a'zam 'inda Allah mink maluhu wa damuhu, hakika heshima ya Muislam ni tukufu zaidi mbele ya Allah kuliko heshima yako kwa mali yake na damu yake. Basi ni juu ya watu kumcha Allah na kudiriki uzito wa jambo hili na kuchunga heshima za watu kwa nafsi zao na mali zao. Na tunawaasa wale ambao wanatumia barabara wazitumie kama vile zinavyoelekeza taratibu na sheria. Na tunahusia zaidi vijana madereva bodaboda hasa wazihurumie roho zetu na waihurumie miili yetu na miili yao, Kwa hakika kila siku balaa linakuwa ni kubwa, na hakuna yeyote kati yetu hapa asiyejua maelfu ya maelfu ya maajali ambayo yamesababishwa na vijana hawa bodaboda. Bali sisi tunasema kwamba ni usafiri mzuri ambao unaosaidia sana jamii, lakini pia hadhari ni muhimu katika kuzichunga nafsi za watu na mali za watu. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم جميع أعداء الحق والدين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم استخلفنا في أرضك كما استخلفت من قبلنا من عبادك المؤمنين، ومكن لنا ديننا الذي ارتضيته لنا، وأبدلنا بخوفنا أمنا، وبذلنا عزا، وبفقرنا غنى، وبتشتتنا وحده، واجمعنا على كلمتك، وألف بين قلوبنا بطاعتك. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا أذلاء فعزنا، وإنا فقراء فغننا. اللهم اغننا بحلالك عن الحرام، وبطاعتك عن الآثام، وبك عمن سواك يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خلص المسجد الأقصى وسائر بلاد المسلمين من أرجاس القوم الكافرين، واجعلها في أيدي عبادك المؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.